Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, tuko hapa na ujumbe wa Diamond Platnumz kuhusiana na baadhi ya vitu kuhusiana na watu wake wa karibu kabisa kama mama yake mzazi pamoja na ZUCHU. Tunakumbuka kwamba hivi karibuni bwana, tuliona picha ambayo ilikuwa inamuonyesha ZUCHU akiwa yuko very close na Mama Dangote. Picha hii ikaja ikatupa kama vile majibu kwamba ZUCHU na Mama Dangote sasa hivi wapo katika good terms, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanazungumza, maana hata Mange naye pia alikuwa anadai kwamba Mama Dangote na ZUCHU hawana maelewano mazuri, wana ugomvi, Mama Dangote hampendi ZUCHU na mambo mengine mengi sana. Sasa siku ya wanawake duniani, Diamond aliweka picha ya Mama Dangote akiwa amemkumbatia, yani ya ZUCHU akiwa amemkumbatia Mama Dangote. Sasa hivi karibuni bwana, baada ya hayo yote kutokea, ni kwamba kuna ujumbe mwingine ambao Diamond ameuweka, ambapo huu ujumbe pia unamuhusu Mama Dangote, lakini pia vile vile unamuhusu bibie Zuhura. Sasa huu ujumbe ni kwamba Diamond bwana ametudokeza namna ambavyo kuna ugomvi mkubwa kati ya ZUCHU na Mama Dangote. Sasa kuna ujumbe wake hapa, ameandika kwamba my mom, kwanza kabisa Diamond ameandika hivyo kwamba my mom, yani mama yangu, when you get married and have your own house you can do wherever you want but not here. Umeona eh? Alafu akasema kwamba my wife, you are not doing wherever you want here. This isn't your mom's house. Umeona? Yani huu ni ujumbe ambao kidogo unaweza usiuelewe kwa haraka haraka. Umeona eh? Yani huu ni ujumbe ambao unaweza usiuelewe haraka haraka, lakini inaonyesha kwamba hawa wanawake wawili wamekuwa kama vile wakimchanganya Diamond kwa namna moja au nyingine, kwa sababu inasemekana kwamba wamama huwaga wana huu msemo ambao wanasemaga kwamba ukioa na ukiwa na nyumba yako unaweza ukafanya chochote unachokitaka, lakini sio kwangu. Yaani nadhani vijana wengi sana wa kiume washawahi kuambiwaga hivyo na mama zao kwamba mama unakuta anakuambia kwamba ukioa ukawa na nyumba yako unaweza ukafanya chochote kile unachokitaka, lakini sio hapa kwangu. And then ukija ukioa sasa, mkeo naye pia anakuja anakwambia maneno yafuatayo kwamba huwezi ukafanya chochote kile unachokitaka hapa ndani kwa sababu hii nyumba sio ya mama, hapa sio kwa mama yako. Yaani mkeo naye anakuja kuambia hivyo, wakati mama yako alikuwa kwamba ukioa ukiwa na mkeo unaweza ukafanya chochote kile, lakini sio hapa kwangu. Na ukija ukioa tena mkeo naye pia anakuja kuambia kwamba huwezi ukafanya chochote unachojisikia hapa, hapa sio kwa mama yako. So ni very confusing. Vijana wengi sana wa kiume nadhani watakutana na hizo issue au hizo situation. Kwa hiyo Diamond naye pia naona anakutana nazo, na ndio maana ameweka huo ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. So wewe umeelewaje? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.